Oktoba 27 mwaka 2021, naibu spika ambaye pia ni mbunge wa Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson kwa niaba ya taasisi ya Tulia Trust amepokea msaada wa vifaa mbalimbali kutoka katika kampuni ya TCC ambavyo ni mashine 4 za kukamua mafuta ya alizeti, mashine 3 za kusaga na kukoboa nafaka, vyereani 30. Vifaa vyote vina thamani ya shilingi milioni 73 na laki 3 na vitatolewa bure kwa wajasiriamali wa jiji la Mbeya.
Kwa majina naitwa Oscar Shadrack Luoga, natokea kampuni ya TCC. Leo hii tunayo furaha kubwa sana kukabidhi vifaa hivi ambavyo viko mbele yetu, baadhi yake kwa vikundi ambavyo viko katika jiji la Mbeya. Vifaa hivi ni pamoja na vifuatavyo. Kuna mashine za kusaga na kukoboa mahindi, ziko mashine 3, lakini pia kuna mashine za kukamua mafuta ya alizeti ziko 4, na hapa mbele yetu pana mashine za kushona ziko 30. Na tuna imani kwamba kwa msaada huu ambao tumeutoa kwa kushirikiana na Tulia Trust, tuna imani kwamba utasaidia wananchi wa Mbeya mjini kuinua vipato vyao. Basi baada ya machache nasema asante sana.
Nichukue fursa hii kuishukuru sana kampuni ya TCC kwa msaada wao mkubwa ambao wameutoa kwa wajasiriamali wa hapa Mbeya mjini. Siku ya leo tumepokea hapa mashine tatu kwa ajili ya kusaga na kukoboa, na thamani ya kila mashine ni milioni 8. Tunawashukuru sana. Lakini pia tumepokea mashine 4 ambazo ni za kukamua mafuta ya alizeti, na kila mashine inagharimu milioni 10. Kwa hiyo jumla ni milioni 40. Tunawashukuru sana. Lakini pia wajasiriamali ambao wao wanajishughulisha na ushoni nao wameletewa vyereani 30 ambavyo kila cherehani moja thamani yake ni 310,000. Kwa hiyo jumla milioni 9 na 300,000. Sasa hizi mashine zina uzuri wake kwa sababu zinatumia umeme, lakini pia unaweza ukafanya kazi hata bila umeme. Kwa hiyo hata inapotokea changamoto, mafundi wetu au wajasiriamali wetu wanaojishughulisha na ushoni hawatapata changamoto ya kuchelewesha bidhaa ama nguo ambayo wamepewa na mteja wao. Kwa hiyo tunawashukuru sana TCC kwa kuungana na Tulia Trust kwenye zoezi la uwezeshaji wananchi kiuchumi, na mashine hizi zitatolewa bure kwa hawa wanaohusika. Sisi tutakachofanya ni ufuatiliaji, kwa sababu tunatamani vikundi ambavyo tutavisaidia kupitia mashine hizi kwa msaada wa TCC, tunatamani tuone ajira vinatengeneza ajira kwa vijana wengine, lakini pia vinatoa fursa kwa watu wanaotaka kujifunza kama wao, ili sisi tuendelee kutafuta fursa hizi pengine tena kwa TCC, lakini pia na kampuni nyingine ambazo zinaweza kushirikiana na sisi. Kwa hiyo wawe na utayari wa kuwafundisha vikundi vingine ambavyo viko na huo utayari, lakini pia kuwafundisha watu wengine ambao watakuwa na huo utayari. Na kwa namna hivi vikundi sisi tulivyovifanyia tathmini, bila shaka wananchi watakaribishwa sana kwenye hayo maeneo ambayo wanayafanyia kazi, na wao watajieleza hapa, waende huko wakajifunze, na sisi tuko tayari kushirikiana na kikundi chochote katika shughuli wanazozifanya kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri hapa Mbeya mjini. Kwa hiyo sasa hivi tuko tayari kwa ajili ya makabidhiano, lakini TCC tunawashukuru sana na muendelee kushirikiana na sisi katika uwezeshaji wananchi kiuchumi, lakini hata kwenye shughuli nyingine za kijamii ambazo tunaendelea kuzifanya, tunawashukuru kwa ujumla. Lakini ninapoishukuru kampuni ya TCC kwa ushirikiano wake na Tulia Trust, si kwamba umeanza leo, umeanza muda mrefu, na tumeanza muda mrefu kwa maana ya kwamba mashindano ya ngoma za jadi ambazo huwa tunafanya kila mwaka, kwa maana na tamasha la ngoma za jadi, huwa TCC wanashirikiana na sisi kwa kuhakikisha vijana wetu ambao wanajishughulisha na ngoma hizi za jadi kwa maana ya kuenzi utamaduni wetu wanaweza kupata mafunzo ili wacheze zile ngoma kitaalamu. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana na TCC kupeleka wanafunzi kwenye taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo, Tasuba, na mpaka sasa wanafunzi zaidi ya 100 wameshapata ufadhili na wanasoma pale. Wengine wameshahitimu, wamerudi kwenye vikundi vyao, na kama tulivyoshuhudia tamasha la mwaka huu lilifana zaidi kwa sababu ngoma zimechezwa kitaalamu, japokuwa ni za jadi ama japokuwa ni za asili. Kwa nini? Kwa sababu hawa vijana ambao wanatoka vijijini wameshapata utaalamu namna ya kulitawala jukwaa, lakini namna pia ya kucheza vizuri, namna ya kuimba vizuri.
Kwa hiyo tunawashukuru sana TCC kwa kuungana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuiunga mkono sera ambayo inaelezea kuhusu kuenzi utamaduni wetu. Wanatusaidia sana kwenye hilo eneo la ngoma, lakini tunaamini kwamba ushirikiano huu ambao upo miaka yote utaendelea, na kwa hivyo fursa zitaendelea kufunguka kwa ajili ya vijana kwenda kusoma TASUBA, lakini pia kwenye maeneo mengine, kwa sababu tumeanza kwenye hilo eneo la ngoma, lakini tunafahamu utamaduni ni neno pana, kuna mambo ya chakula, kuna mambo ya mavazi na mambo kama hayo yote tutaendelea kushirikiana nao. Kwa hiyo tunawashukuru sana tunaishukuru sana kampuni ya sigara kwa maana ya TCC kwa msaada wao mkubwa. Kwa hiyo tunashirikiana nao vizuri sana kwenye ngoma, lakini pia tunashirikiana nao vizuri kwenye uwezeshaji wananchi kiuchumi, na kama hivi leo hapa tutakabidhiana hivi vifaa mbalimbali kwa ajili ya kuwawezesha wananchi wa Mbeya mjini, na sisi tunaendelea kufanya nao kwa kazi kwa karibu kama ambavyo tumeshirikiana nao kwa hapa Mbeya mjini, tunaendelea kufanya kazi nao kwenye maeneo mengine pia. Kama ambavyo hapa mwezi uliopita tulipata mashine kwa ajili pia ya kukamua mafuta ya alizeti kwa ajili ya wilaya ya Mbarali, na kina mama wameshawezeshwa hivyo. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana nao kuwatafutia vijana, wanawake na hata wazee fursa mbalimbali ambazo tunaweza kushirikiana nao wenzetu wa TCC. Asanteni sana na karibuni sana TCC. Mbeya tuko tayari kwa ajili yenu, lakini Tulia Trust iko tayari kufikisha huduma kwa jamii kupitia nyinyi, na tunawashukuru kwa kuungana na sisi.
Kwa majina naitwa Frank Leonard.
Rudia.
Jina naitwa Frank Leonard. Natokea kikundi cha Mashujaa. Tunajishughulisha sisi na ushonaji hasa, lakini pia hata upande wa kilimo sometimes tunashughulika huko. Kwa hiyo nafikiri kwa msaada huu wa cherehani si utatusaidia sana, kwa sababu cherehani tulikuwa na ambazo hazitoshi, tuseme zilikuwa ni chache. Kwa hiyo nadhani kwa kupata cherehani hizi za msaada kutoka TCC na pamoja na Tulia Trust itatusaidia zaidi na tutaongeza upana wa kazi, na nadhani hata kuajiri hususan wanafunzi wa kufundisha kwa upande wa ushonaji tutaongeza wengi tu. Kwa hiyo nadhani ni msaada mzuri sana kwetu na utatusaidia zaidi. Tunashukuru kwa Tulia Trust pamoja na TCC.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Maida Sanga. Mimi ni muuzaji wa mafuta ya alizeti Sido. Mimi ni mwenyekiti wa wajasiriamali wauza mafuta. Mimi nimeshukuru sana Tulia Trust na TCC kutupa hizi mashine. Ninajua kipato chetu kitaongezeka, wamama wajasiriamali vipato vyao vitaongezeka. Ninashukuru sana sana, ila zaidi tunahitaji msaada wa kutuombea katika hizi kazi mnazotupa za mashine. Najua peke yetu hatuwezi, tunahitaji mkono wenu uje mtusaidie kutushauri twende vipi, twende vipi. Asante sana, ninashukuru sana.